Tunaanza taarifa ya kwanza kwamba askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit amewataka viongozi wa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kukoma kutoa matamshi yanayoweza kuvuruga mazungumzo ya upatanisho yanayoendelea ili kutatua masuala yanayokumba taifa hili. Ole Sapit amesema viongozi wa makanisa wanaunga mkono mazungumzo ya Bomas kwani ndiyo njia pekee ya kuhakikisha utulivu unaohitajika. Ole Sapit amesema hayo katika hafla ya kupokezwa kwa kanisa la Kianglikana la shule kutoka mfanyibiashara David Langat katika eneo la Lol-kireng', Nandi Hills katika kaunti ya Nandi.
Ile mazungumzo waweke kipaumbele maisha ya Mkenya na maisha ya Wakenya, kwa sababu ikiwa wataongea sana juu ya yale ambayo inaridhisha mtu binafsi, basi haitakuwa inaongelelewa juu ya Kenya. Kwa hivyo letu ni kusema mnapoongea mjue kuna Kenya kubwa kuliko ninyi. Ile kamati ambayo iko huko mjue kwamba kuna nchi ambayo uamuzi ambayo mtafanya inategemea kama watoto waliosaliwa na wajasaliwa watakuja kuishi nchi nzuri.